Karibu sana, siku hii ni nzuri, tunapiga story kama tu sio kuzungumza, mimi pamoja na wewe na watu wengine, hivyo maisha yanakuwa mazuri sana. Sasa bana, nimekutana na kitu hapa ambacho nafikiri kimenitafakarisha sana na nikahisi labda naweza tukashare, alafu ikawa kitu kimoja kikaa kizuri. Nimejaribu huu wimbo uliimbwa mwaka gani sijaweza kuona. Lakini nilianza kusikia kwa mara ya kwanza nikiwa niko darasa 6 mwaka 1987. Sijui kama kuna wengine mlikuwa mmezaliwa. Sijui kama kuna wengine mlikuwa mmezaliwa ilikuwaje, lakini hivyo mimi nianza kusikia. Sasa kilichokuwa kimenitafakarisha nimeusikia pia, nilikuwa sehemu asubuhi sana. Sasa ile asubuhi nilivyokuwepo nikausikia G Master ameweka ule wimbo huo, na wimbo wenyewe umeimbwa na Mbilia Bel. Sasa nikawa nasikiliza yale maneno sema samaki nyama, majani vidudu au ndege, ni uzima wa binadamu, finyanga udongo, kuchoma majani au vyovyote vile unavyopenda wewe fanya. Sasa hivi udongo na samaki haviongei, ndio ilivyokuwa naambia Mbilia Bel anasema havisemi, havisemi. Kwa hiyo wewe choma, finyanga, fanya endelee. Sasa kuna kitu ambacho nataka ni kikanifikirisha sana. Mimi nilipokuwa nasikiliza nilikuwa nasikia anasema kama samaki ni nyama, majani vidudu au ndege, alafu nilikuwa nasikia kama anasema simba wa binadamu. Si kama unaelewa ninachokiongea. Sasa simba mimi kana nafikiri ni simba. Sasa mimi nikafanya connection za kwangu kwamba baada ya kusema kwamba vidudu, majani, mimi nikajua ni simba wa binadamu. Kwa hiyo sasa nikasema ni simba wa binadamu kwa vipi? Nikatafsiri mwenyewe tu kwamba kumbe mwanadamu akifa anaoza, afu wale wadudu wanamla, lakini binadamu anaweza kazikwa mahali ambapo palikuwa pana majani na akakaa huko. Kwa hiyo mimi tafsiri yangu sasa ni kwamba nilivyokuwa nafikiria kwamba we mwanadamu leo si mjanja, unamkamata samaki unamla ambaye anakuwa nyama, lakini ukiangukia baharini alafu ukala samaki wanakukula, sio? Unanielewa? Lakini ukifa bahati mbaya wasikuone porini, wadudu watakutafuna kwenye majani, itakuwa hivyo, yanaweza kukuhifadhi. Sasa nikawa najaribu kufikiria, ndio maana nikasema labda amesema simba wa binadamu, lakini nikasema hapana, huenda anachokisikia sicho, ngoja ni Google nitafute lyrics za hizi wimbo. Kwa hiyo nilichokifanya nikatafuta hizo lyrics, nikaangalia sasa mahali ambapo mimi nilikuwa nasema ni simba wa binadamu, kumbe sio simba wa binadamu. Oh man, this life. Mahali pameandikwa ni uzima wa binadamu. Sasa mimi nilikuwa nasikia simba wa binadamu, nikawa na tafsiri yangu na nikamaliza kila kitu, nika conclude kabisa kwamba kumbe mwanadamu, kumbe sivyo. Sasa huyu alikuwa naimba anasema ni uzima wa binadamu kwa maana kwamba binadamu anaweza akala majani ambayo mboga tunakulaga, kunde, mchicha na kila kitu, lakini kuna vile vidudu, kuna vimchwa vile tunakulaga na wadudu wengine wengi ambao tunakula wanatusaidia, tunaweza tukaendelea mbele zaidi. Lakini kumbe point yake ya mwisho alikuwa anataka kusema kwamba mwanadamu hata kama una dhambi, hata kama ni wa shetani, rudisha moyo wako nyuma, nenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ametuumbia chakula cha ajabu sana ambacho kipo hakisemi, tunaweza tukakichukua tukakila na tukaendelea na maisha mengine yakawa mazuri zaidi. Nini nataka kusema? Kumbe unaweza ukasikia taarifa halafu ile taarifa ukaitafsiri mwenyewe, ukapata majibu mwenyewe, ukakimbia mwenyewe. Kiundani mwake ukifanya utafiti utagundua ulichokuwa umekisikia na ulichokuwa umekitafsiri ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine tumesikia vitu tukavitafsiri na kuvisikia, tumevipata vitu kumbe tuko kimakosa sana. Sasa pointi yangu ya msingi mimi nisingefanya utafiti wa kurudi na kuangalia, hebu ngoja nisome hizi lyrics niangalie ninachokiwaza kweli ni kweli. Nimekutana na vitu viwili tofauti ambavyo vimeweza kunisaidia kujua kwamba huyu Mbilia Bel alimaanisha nini. Kwenye chimbo Jumamosi siku hii ya leo, nataka nikuambie kitu kimoja. Chochote unachokisikia, chochote kinachokuja kwenye akili yako, unaweza ukajiridhisha sana kama utafanya hata kiutafiti kidogo. Na ndio maana tumoja kusema hivi, no research, no right to speak.
Hii inaweza kukusaidia sana. Kwa nikafikiria wanandoa ngapi waga wanasikiliza taarifa kwenye majirani, waga wanasikiliza taarifa kazini, waga tunasikiliza taarifa nyumbani, tunasikiliza taarifa kwa ndugu zetu, waga tunasikiliza taarifa na tukatoka na mtazamo tofauti, kumbe kile kitu kinaweza kawa sicho kama tunavyofikiria. Pointi yangu ya msingi kwenye chimbo chimbua madini leo, chochote unachokuwa umekifikiri na ukapata tafsiri yake, hebu nenda mile kidogo, fanya utafiti kidogo ili uweze kusaidika vyema vizuri. Kwa wale wa dini wanaamini sijui Mungu yupo na vitu gani, ukienda ukihubiriwa, ukifundishwa, pia ukiambiwa jambo, fanyia utafiti kidogo, inaweza kusaidia ukapata taarifa zilizo rasmi na nzuri na ikawa vizuri sana. Hii ni Chimbo School of Thought. Tuna vyumba vyetu vinne leo ambavyo tutakutana navyo hapo. Cha kwanza utaifa, cha pili nywila, cha tatu double M mastermind, na cha nne ni wrap up. Karibu, mimi ni Harris Kapiga, asante. Chimbo School of Thought, tunaanza chumba chetu cha kwanza ambacho tunakutana na leo. Kwenye chumba hichi bwana, kuna mtu anaitwa Shadrack Mollel. Ni kijana, hajaniruhusu lakini naomba niseme umri wake. Hopefully hawezi kamind. Ameanza biashara akiwa ana miaka 19. Leo biashara ina miaka 5. Ameajiri watu 18, ajira maalum 16 na wawili wa part time. Imagine miaka 19 ameanza biashara, na atatuambia vijana wote na itakuwa vizuri zaidi. Karibu sana Shadrack, tupige story mimi nawe.
Asante sana.
Unanisalimiaga shikamoo. Kwa hiyo shikamoo ni halali yangu tu.
Ni halali kabisa.
Nisalimie tu tena.
Na shikamoo baba.
Ah, marhaba mwanangu. Unaendelea vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Kuna kitu ambacho niuliza na hapa tuko kwenye utaifa.
Yeah.
Wewe ni kijana, hata miaka 30 hujafika, 25 hapo hivyo na kurudi chini.
Ndio. Yeah.
Lakini ni vijana ambao umeajiri.
Yeah.
Pale ulikuwa umeajiri kuna vijana wenzako watupo, kuna watu wengine wazima ambao wanakusaidia umri.
Wapo watu wazima wanaonizidi umri wengi tu. Actually wa kama watu sita, watu saba wamenizidi sana tu.
Watu kama sita. Okay.
Yeah.
Naomba uniambie, ukikaa ungetamani vijana wa Kitanzania wawe na sura gani hasa kwenye swala la kuanza kujiajiri na kufanya biashara mapema katika umri mdogo?
Nashukuru. Swala la kwanza ambalo ninaamini, huo ninasemaga au nina msemo ambao pia huo unasemwa na watu wengi, umri si kitu. Yaani umri ni namba kama namba zingine, ila mtu yote ana uwezo wa kufanya chochote akiwa katika umri wowote. Mwaka 2022-23 niliposhinda tuzo ya kuwa the best young CEO East Africa, niliwaambia watu kwamba age is just a number. Yeah, age is nothing but a number. So you can start anything unachoweza kukifanya ukiwa una umri wowote. Hata yule ambaye ana miaka 60 kama alivyokuwa yule founder wa KFC, ana uwezo akaanza kwa umri huo na ukawa ni umri sahihi wa kwake kufanikiwa kwa mafanikio. Kwa hiyo hatupaswi actually kukata tamaa.
Okay.
Tunapaswa kuanza immediately na kuamka.
Kwa umetia moyo wazee hapo. Tunashukuru hapo wazee.
Yeah.
Kwa hiyo picha ambayo unaiona kwa Tanzania vijana wako umesema unatamani uone
Mwanga, hakuna kukata tamaa.
hakuna kukata tamaa.
Yeah.
Kila kitu mtu aweze kuendelea mbele vizuri sana.
Inawezekana kabisa.
Oh, okay. Huyu ni Shadrack Mollel ambaye amesema kwamba anachokitaka kwa utaifa, anatamani kuona vijana wote wana mwanga na vijana wote hawakati tamaa, wanaendelea mbele zaidi. Naomba niambie hapo story kidogo.
Yeah.
Ulianzaje kwa miaka 19? Shule ilikuwaje? Ikawaje?
Kimsingi mimi huwa napenda kuweka pia transparent umri wangu.
Sawa.
Lengo ninaweka huwa transparent ili kuwaonyesha kwamba watu inawezekana. Kwa huwa sipendi kuficha. Kwa sasa hivi nina umri wa miaka 25 na
Sawa. 25, ngoja kidogo. 25, mtu mwenye umri wa miaka 25 maana alizaliwa
99.
1999. 1999 mimi nilikuwa wapi? Haya, twende.
Kwa hivyo 99 ndivyo mwaka niliozaliwa, tarehe 23 mwezi wa 3. Kwa huwa iko transparent.
Okay.
Lengo ni kuwaaminisha watu wote kwamba inawezekana kwa umri wote.
Inawezekana kwa umri wote.
Swala la kwanza. Lakini mimi nimemaliza form 4 mwaka 2015.
Nimekuja Dar kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja nikiwa mdogo sana, nimekuja kusalimia ndugu na kuona bahari.
Kwa sababu ulikuwa unasikia sana stori za bahari wakati uko Arusha.
2008. Kwa mara ya pili ambayo ilikuwa ni rasmi ni mwaka 2016 mwezi wa pili, ambapo mimi nilikuja Dar es Salaam kwa lengo la kusubiria matokeo ya form 4 na baada ya hapo niendelee na mambo mengine. Kwa hivyo nimefika kwa mjomba.
Na ulifikia kwa nani? Kwa mjomba ambaye ni kaka wa mama.
Ni kaka wa mama.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufika Dar es Salaam, kwa bahati nzuri, kwa sasa hivi huwa nasema ni bahati nzuri. Kwa zamani nilikuwa naiona ni bahati mbaya.
Bahati mbaya
Matokeo hayakutoka vizuri.
ya form 4.
Nilikuwa na 4 ya 28 ambayo hayakuniruhusu, sikuqualify.
Kwa hiyo 28 na maana hapo kama ulikuwa una C moja.
Nilikuwa na C moja na D,
D za kutosha na F.
F ya mathematics actually.
Do.
Hesabu hizo.
Hesabu hizo.
Sasa nilionekana kama kukata tamaa kwa sababu nilikuwa sijui cha kufanya. Matokeo yamekuja sasa sielewi. Nilikuwa na expect tofauti kwamba nitaenda advance, baada ya hapo labda nitaenda chuo. Kwa hivyo mjomba akaniomba kwenda University of Kampala niwaonyeshe matokeo yangu pale administration, afu niwaulize naweza kusoma nini na nini na nini. Kwa pale nikapata naweza kusoma HR, naweza kusoma marketing, naweza kusoma kwa level ya certificate.
Kwa level ya certificate. Okay.
Kwa hiyo nikarudisha. Kwa hiyo wao ndio walionichagulia kwamba sasa ukisoma kozi hii ya marketing una uwezo wa kuendelea na kugrow peke yako. Kwa hiyo nikasoma certificate of marketing, lakini hiyo ni out of my interest. Nilikuwa by then, yani miaka ya nyuma hiyo, nilikuwa nina ndoto ya kuwa daktari zamani sana.
Interest yako ilikuwa ni nini? Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni out of my interest. Nikasoma, nimemaliza certificate, nikapaswa kufanya field. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 mwezi wa 7. Nilisoma intake ya mwezi wa 10, tumemaliza mwezi wa mwaka, tumemaliza mwezi wa 6 mtihani wa mwisho. Kwa hiyo nikaanza field mwezi wa 7 katika kampuni moja ilikuwa inaitwa Plan General Supply kwa Mbezi Beach Tanki Bovu hapo. Nikafanya pale field miezi 3. Baada ya hapo waliona, namkumbuka bosi wangu alikuwa anaitwa Evet Bavuma. Aliona mimi wakati nafanya field nilikuwa naenda kufanya marketing kwenye kampuni tofauti tofauti na close more than 10 million. Nakumbuka nimemaliza field nilishawahi ku close, nafikiri ndo lilikuwa deal kubwa kwa kampuni kwa upande wangu. Nili close deal kama ya milioni 12 na ilikuwa it is just one visit.
For the first time.
Na mwaka 2017 ndo nilikuwa nimefikisha miaka 18.
Kwa very young wa moto.
Kwa hiyo kwa vigezo hivyo kampuni ile ikaona niendelee kufanya nao. Sasa walinipa options. Kama utapata chuo ambacho unaweza kusoma jioni ili uwe unaingia kazini, well and fine, au uendelee, utaendelea kusoma baadaye. Mimi nikaona chuo tuachane nacho, tuendelee na kazi.
Hey, kwa sababu ulikuwa umeshamaliza mwaka wako mmoja?
Mwaka mmoja certificate, natakiwa nianze diploma.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya kazi mwaka, nikaanza rasmi sasa kufanya kazi mwezi wa 10 ule mwaka 2017, 2018 kuanzia mwezi wa 4 kulikuwa kuna sintofahamu kati ya directors wale, kukawa kuna wa kampuni ambao walikuwa wanafanya kazi.
Wa kampuni hiyo ulikuwa unafanya kazi.
Kwa hiyo hata kuanzia mwezi wa 4 kukawa kuna changamoto ya kulipwa mishahara na nini, kuna vitu haviendi. Kwa hiyo kukawa kuna conflict between directors na ile kampuni, wakaamua kugawana, wakaseparate. Kwa hiyo wote tulikuwa tumeajiriwa kwenye kampuni ile tukaingia mtaani. Sasa mimi ninachokikumbuka ni kwamba mkurugenzi wangu wa kampuni ile alikuwa ananipenda sana. Nafikiri mimi ndo nilikuwa mdogo kwenye kampuni, kwa hiyo alikuwa ananiagiza sana. Yani
Na ulikuwa unafanya kazi pia vizuri.
kwa hiyo mimi nilikuwa pia na benefits nyingi. Kuna zile keep change, umeagizwa na bosi na nini, na kaa nayo na nini.
Buku kaa nayo hiyo.
Kwa hiyo nikawa nafanya saving, lakini pia licha ya saving, sasa ni kampuni ile ilivyokufa, nikashare na my family, hasa nilipofika kwa mjomba. Na mimi na huwa siku zote namshukuru, huwa na sipendi kusema sana mjomba kwa sababu ni baba yangu mlezi. Aliyekulea ukubwani ukiwa umegrow ni mtu amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu wakubwa tunapotea wengi.
Kabisa. Sana.
Kwa hiyo nikashare na baba, wazazi wote Arusha, kaniambia niendelee na chuo, lakini mimi nikawa na saving. Hiyo saving niliyoifanya nikawaza sasa ni biashara gani naweza nikaifanya.
Ulikuwa miaka kama shilingi ngapi hivi?
Saving nilikuwa na kama 800,000 sio 900,000, around hapo. Kwa hiyo
Miaka 10 na 8, 17, ulikuwa miaka 17, 18, 18, halafu katika hela ulikuwa ukawa na idea za kuweka akiba, ukaweka mpaka ukafikia shilingi 800,000,
Miaka 10. 2017, miaka 18. Yeah. 800,000. Kwa hiyo nikafikisha ile hela sasa. Wakati na wazo sasa la biashara, nikaambiwa na marafiki zangu kwamba hapo ukifanya uwakala unaweza ukafanikiwa.
ukatoboa.
Kwa hiyo nilichokifanya kwa kiasi nilichokuwa nacho nikatafuta line zile za uwakala, kwa hiyo inabaki mtaji. Kwa hiyo nakumbuka nilimshirikisha mzazi wangu na katika mtu wa kwanza mimi kuniamini kwa umri mdogo, tukiachana na kampuni ile inanikabidhi millions of money napeleka sehemu na vipi, yani kukukabidhi as in cash, ninakuamini umenishirikisha without any kurudisha, ninakuamini, chukua nenda kaanzishe hicho ambacho umekitamani ukianzisha. Kwa hiyo nakumbuka nilimshirikisha mjomba wangu, baba nikamshirikisha, bana kuna moja mbili, na mama alikuwa ananisupport sana, nikamwambia nimeshafanikiwa kupata laini hizi, kwa kilichobaki sasa ni mtaji ambao ulikuwa unacheza labda around, kwa sababu inatumia na mzunguko milioni 2, alafu nipate na Selcom. Kwa nakumbuka asubuhi moja tu baba ameamka, shika milioni 2 hapa.
Du.
Tena mimi nakumbuka tu aliniambia kwamba fedha ni ngumu sana, hakikisha hizi hela hauzichezei. Kwa katika zile saving, baba mlezi, mjomba.
Huyo ni baba mlezi sasa au baba mzazi? Okay. Mjomba. Okay. Lakini mjomba alikuwa njama milioni 2.
Hicho ndicho ninacho. Hapana. Mimi hiyo ninakataa. Kwa miaka hiyo hapana kabisa. Ilikuwa ni mimi naamini ni moyo.
Moyo tu, sawa.
Kwa sababu maisha ambayo tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida.
Ulikuwa unayajua ya kawaida tu.
Sema tu ile ndo nasema ni mtu wa kwanza kuniamini.
Kukuamini.
Baadaye akanikabidhi, na kwa hiyo ile hela nikapata hela ya kulipa rent pale, nikaenda Selcom nikachukua ile mashine na nini, nikaanza biashara.
Mashine.
Kwa ile biashara mwezi wa 8 hadi mwezi wa 10 ili survive miezi miwili, ambao sasa ndo nilipata jina la Joglo Transactions. Kwa hiyo that's wa 8, tarehe 2 mwezi wa 8.
Kwa hiyo ulianza mwezi wa 8. Kwa hiyo ukaenda mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11.
Wa 11 sikufika. Hata tarehe 15 mwezi wa 10 kulikufa.
Na mtaji ulikuwa shilingi ngapi?
Mtaji ulikuwa ni milioni 1 kama 500,000, ndo kama change iliyokuwa imebaki. Sasa tunazungusha, kuizungusha then grow.
Okay. Uizungushe. Sasa ikabisha ikafa ikaenda wapi mzee?
Nakumbuka kimsingi nilikuwa na mambo mengi, yani sikuwa na focus sehemu moja. Kwa hiyo mimi nilimtafuta one of my friend ambaye nilisoma naye, akawa yupo dukani, mimi nazunguka na mishe zingine narudi na nini. Kwa hiyo sasa swala la kwanza, biashara ambayo mimi ninaamini mpaka leo ina changamoto kubwa sana ni money transaction, hasa mawakala wa kawaida.
Sana.
Matapeli ni wengi sana.
Sana.
Kwa hiyo mimi nakumbuka tu siku moja nimefika ofisini pale, akaniambia bana bosi, ulikuwa unanitumia namba hizi hapa, nimewatumia watu hela 800,000. 800,000. Kwa story ilivyo ni kwamba kuna mtu alifika pale ofisini, sijui anafahamu, ananifahamu, kachukua simu ya yule bwana, story ambayo ninaifahamu mpaka leo. Kachukua simu ya yule bwana, kaandika namba zake, kasave jina langu. Kwa hiyo kaanza kuchat naye, kwa hiyo mimi anajua anachat na mimi. Kwa hiyo akafanya transactions zile.
Inatokea sana.
Sasa hiyo ilikuwa ni kwa wiki inayofuata. Kuna mtu akapiga simu akajitambulisha, mimi ni wakala mkuu sijui wapi na wapi na wapi, fanya hivi fanya hivi, unafikiri unaelewa. Akafanya miamala. Kwa hiyo katika ile hela sio ilibaki 300,000. Kwa hiyo hela ikawa imeishia hapo. Sasa unarudi nyumbani ile biashara. Kimsingi sijawahi kusema.
Na baba mlezi alikwambia kwamba hela ni ngumu na nenda kaifanyie kazi.
Hata leo akiwa anaisikia, akipata bahati ya kusikia hichi kipindi, sijawahi kumwambia kwamba ile ilipotea. Ila anajua biashara ilikufa. Ila ilipoteaje sasa hii story sikuwahi nilimwambia tu tulitapeliwa na nini, ikawa imeishia hapo.
Ajui. Okay.
Sasa mwezi wa 10, kwanza kimsingi tuliibiwa mwezi wa 9. Alafu sasa tukasurvive na vile vihela vidogo vidogo mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza tulipata commission 42,000. Kwa hiyo hapo ujala rent pale, yule mzee nakumbuka siwezi kumsahau, alinilazimisha nilipe rent ya miezi 6. Ilikuwa kodi kwa mwezi ni 100,000. Kwa hiyo nilimlipa 600,000. Kwa hiyo ilikuwa inaisha mwaka 2010, mwaka 2019 mwezi wa pili ndo kodi ilikuwa inaisha. Kwa hiyo nikamlipa. Kwa hiyo ambacho mimi ninakikumbuka vizuri, ilivyofika mwezi wa 9 tayari fedha ya kwanza imeibiwa. Mwezi wa 10 tulikuwa tuna visenti vidogo sana. Kwa hiyo sasa nilivyoona ile ya kwanza imeibiwa, nikasema sasa hapa ni bora ni apply chuo.
Kwa nikampigia mzazi, nikamwambia sasa baba, hapa naomba nirudi chuo na nini, tukahangaikia ada na nini. Kwa nikaenda Nikafanya diploma.
Ukafanya diploma sasa. Okay.
Nikaanza CBE pale, nikaenda CBE nikafanya registration ya business diploma of business administration. Then nika apply diploma. Kwa hiyo ile kabla ya tarehe 15 tayari nimesha decide kule Tangibovu mimi siendi tena, kwa sababu kwanza nyumbani natokea Gongo la Mboto bomba mbili, alafu nakuja kila siku Tangibovu with no result. Na kumbuka nilipata tu kuna jirani pale akawa ananiambia bana niuzie hizo line na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo tukawa kwenye negotiations za kuuziana, kwa sababu tayari sasa huna mtaji wa kuzungusha, yani na huna mtu mwingine wa kusema anaweza akakusaidia fedha ambazo uliwahi kusaidia. Kwa hiyo ikaishia hapo. Kwa hiyo nikaanza diploma. Nikaanza diploma mwezi wa 10 nikawa nimeendelea na Bomba mbili naenda na nili chuo kila evening classes.
Wakati unatokea Gongo la Mboto sasa.
Sasa ninachokikumbuka mwezi wa 11 wakati niko chuo, nilipata simu moja kutoka kwa mteja wangu ambaye nilikuwa namhudumia kipindi nimeajiriwa Kwenye ile kampuni.
kwenye ile kampuni ambayo Walisplit.
Huyo jamaa alikuwa ni procurement officer wa kampuni moja huko Masaki. Sasa alinipigia akiwa anahitaji order ya uniform. Actually kampuni nilikuwa nimeajiriwa tulikuwa tuna deal na security devices, uniform za securities na nini. Kwa hiyo baada ya kupata simu yake, mimi nilikuwa transparent kwamba bana ile kampuni imekufa. Lakini mimi nilikuwa naaminika, najua machimbo yote Kariakoo naenda. Wale majamaa kimsingi walikuwa hawana bulk stock, kwa hiyo vingine walikuwa wana outsource, wananunua kwa watu wanaenda wanauza kama general suppliers. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu bana, mimi kama hii kitu inaweza kwako ikakubenefit, ninaweza nikafanya, then baada ya hapo tukilipwa the profit watajua tunafanyaje. Sasa mimi sina mtaji. Kwa hiyo akaniita, nakumbuka nilienda Masaki nikakaa naye tukaongea na nini, sasa tunafanyaje na nini. Na yeye jamaa alikuwa ana kampuni. Sasa kimsingi wakati naanzisha transaction ili jina la Joglo, maana watu wengi wanauliza Joglo ni muunganiko kati ya majina ya wazazi wangu wawili. Baba yangu mzazi anaitwa Johannes and mama ni Glory. So nikapata Joglo. Sasa wakati naanzisha Joglo transaction hiyo 2018 mwezi wa 8, ilikuwa iwe Shadrack transaction, lakini nikaona hai sound, ndo nikatafuta hilo neno Joglo. Sasa hiyo mwezi wa 11, kwa sababu nilikuwa naandaa zile proforma za ofisi na nini na kusubmit, and I have the documents na nini, then I tried to create the logo, labda Joglo General Supply, ili sasa nimalizane na ile kazi, tuandae zile proforma ziende nini. Kwa hiyo nikafanya hivyo, tukakubaliana, nikaandaa proforma bei zile zile, nikampa. Akaniambia sasa tutakulipaje, kwa sababu proforma inasoma Joglo na hii ni kampuni sawa, haina usajili na wala haina hizo vibali vya nini. Kimsingi ninachokizungumza hapa it wasn't that legal, lakini najaribu kuexpress ile safari ambayo nilipitia.
Sawa.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikaandika barua ya kuomba ku demand, maana ndo alikuwa ndani, kwa hiyo anajua anachokifanya. Mimi akaniambia bana, andika barua ya kuomba Ku supply, lakini kuomba kwamba akaunti ya kampuni ina matatizo, hivyo kama wewe ni mkurugenzi na mori upo, unaomba kulipa kwenye account personal.
Kusupply.
Kimsingi alisema atalisimamia na atalishughulikia, likapita. Kwa hiyo mimi akanipa proforma. Baadaye nikarudi kwake, hii fedha hiyo nakumbuka kazi ilikuwa ni milioni 7 kama na laki sita. Kwa hiyo kuifanya ile kazi ilikuwa manunuzi, ilikuwa na kila kitu, ilikuwa ni kama milioni 3 na laki 4. Kwa hiyo hiyo fedha inabidi ipatikane cash ili tuende tukafanye kununua material, na zingine ilikuwa ni kuzichapa na kuzisupply. Yule jamaa aliniamini, nakumbuka akafanya transfer milioni 3 na laki 4 cash in my account. Then nikaenda Kariakoo, nikafanya vitu vyote niliweza kuvifanya, nikasubmit, nikampa documents na ile account number ya kwangu personal ambayo alikuwa nayo, tukaiandikia, nikamwacha. So after one week wakafanya hizo transfer
Za fedha.
Za fedha. Baada ya hiyo siku kwanza, hiyo ndo siku ambayo hela nyingi imeingia kwenye akaunti yangu. Actually ya kwanza ilikuwa ni milioni 3 na laki 4. Ya pili ikawa Milioni 7 na laki 6.
milioni 4. Ay, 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 ay.
Baada ya hapo ninakumbuka nilikuwa chuo. Kwa hiyo nikatoka chuo.
Na ulikuwa darasani hapo. Na
Kimsingi tulikuwa tuna test.
Okay.
Mimi huwa naingia evening class. Tulikuwa tuna test, hela ikaingia. Kimsingi hiyo test kwanza nilifanya kwa pressure sana. Nataka nitoke.
Kama mwalimu anakuchelewesha vile, yani
Mwalimu ananichelewesha, nataka nitoke. Kwa hiyo nakumbuka test ilikuwa tu saa 6, nikatoka, nikaenda benki, nikatoa hela, nikaweka kwenye begi, nikamtafuta jamaa, nikamfuata Masaki, nikabeba hizi hela zote hizi hapa, milioni 7 na laki 6. Kwa mimi ninachokikumbuka, yule bwana alinipa 400,000 peke yake, lakini kwenye profit hapo ametengeneza shilingi ngapi?
milioni 4.
Milioni 4. Kwa mimi alinipa 400,000. Mimi nilikuwa mdogo, yani thamani ya hiyo hela alinipa 400,000.
Hata uelewi.
Hiyo 400,000 nilimshukuru sana kwa sababu mimi nilimwaminisha kwamba naweza nikafanya. Japo ile kampuni pia aliondoka, yule jamaa pia alikuwa ni Mkenya, aliondoka akarudi Kenya, lakini mpaka sasa hivi he's very good friend of mine. Very good friend kabisa.
Kwa ule uaminifu ulikuwa umeonyesha
Kwa hiyo nikampa, akanipa 400,000 ile, lakini that was the day nikajua kumbe hili swala nina uwezo wa kulifanya mwenyewe, inawezekana kabisa kufanya mwenyewe. Kwa hiyo nakumbuka hiyo mwezi wa 11 immediately nikaanza kuwaambia sana marafiki zangu nataka nifungue kampuni general supply company na nini shule hapo.
shuleni huko sasa.
Alafu sasa mimi nasoma evening, nilikuwa nasoma evening classes. Kwa hiyo mimi nasoma na wazee wako kwenye makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo hata nikiingia darasani nasalimia wote, baba shikamoni, mama shikamoni. Sisomi na
Na wale age mate yao
nilikuwa evening classes, wanaosoma ni wanaotoka kazini wanakuja evening classes.
wanakuja shule kujiendeleza.
Yeah. Sasa ninachokikumbuka mwezi huo wa 11 I had a friend ambaye nilikutana naye kwenye kozi hizi za mambo ya securities. Anaitwa Angel. Huo mwezi wa 11 mama yake mzazi na familia yao ndo wana kampuni ya printing Kariakoo.
Okay.
Kwa siku hiyo mimi nakumbuka nilimtafuta ni dada yangu yule, nikamtafuta akaniambia bwana, nikamwambia nakuja Kariakoo kukuvisit. Kwa hiyo nakumbuka ile mwezi wa 11, huo mwezi wa 11 ndo nilimvisit. Ndo tukawa tunapiga story pale, unajua ukifanya printing na nini. Kwa hiyo nilivyokutana na yule jamaa ika click, okay, tayari nafahamu kwanza pa kuprint, nafahamu hivi vitu vinapatikana wapi. Na kimsingi mimi mpaka sasa hivi siko so much impacted nini hizi elimu ya marketing, lakini mimi ninafahamu kabisa I'm very good at marketing, kwa sababu kimsingi ofisi yoyote unayoiona na timu yote nilionayo sina marketing team, ninafanya kazi mwenyewe.
Mwenyewe kwa sababu ya uzoefu na ile elimu yako ya certificate kusaidia,
Yani I know nikienda sehemu nikitoka, hata kama hutanipigia kesho you will find me, nina uhakika 100%. Kwa hiyo ilikuwa tangu zamani, hiyo ni spirit ambayo naiamini natural.
na hiyo naturally tu iko ndani kwako.
Sasa baada ya hapo nimekutana naye Kariakoo, yule dada ndo akaniambia sasa unaweza ukaprint na nini. Sasa ule mtaa wa Likoma ule. Kwa hiyo baada ya kutaka sasa kufungua kampuni ndo nikawa sasa asubuhi nikiamka nyumbani naenda Kariakoo kushinda pale na kufahamu knowledge za printing na nini, t-shirts zinaprintiwa vipi, na mimi kanisani ni kiongozi. Kwa hiyo sasa nikaanza kuambia nafanya printing, kwa hiyo nikawa napata pata order za t-shirt za kwaya na nini. Baada ya hapo nakumbuka immediately ilipofika mwezi wa 12 kwenye tarehe 5 hivi nikaanza kuwasiliana na marafiki zangu. Sasa my idea was mimi nafanya marketing, sina timu wala sina ofisi, na naamini kazi yote ninayoifanya ina uwezekano. Kwa hiyo mimi nikachukua kile kipeperushi ambacho tulikuwa tunafanya kwenye kampuni ile.
Ya mwanzo.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeita tu Joglo General Supply. Kwa kitu nilichokibadilisha, it was just a name. Huduma ni zile zile. Wale majamaa walikuwa wanafanya hadi car importation na nini. Mimi sikuedit chochote. Kila kitu kama ilivyo.
Ukachukua kama ilivyo, ukabadilisha jina la juu tu basi.
Sasa yeah, the idea was ni tarehe, nikawashirikisha marafiki zangu, naombeni tarehe 26 tutafute sehemu twende, nafanya launching ya kampuni na nini. Hiyo ni maneno.
Sasa wakati huko umesharegister hiyo kampuni.
Sija register. Ndo nakuelewesha sasa. Launching ya kampuni na nini. Kwa nakumbuka nilikuwa na marafiki zangu tu wengi, wakina Obi Frank saizi wako sehemu mbali, Joel Makundi na nini. Wao walikuwa wameajiriwa kwenye makampuni. Huyu wengine walikuwa wanafanya kwenye makampuni ya logistics, mwingine alikuwa anafanya makampuni kama designer na nini. Sasa my idea was kwamba wewe umeajiriwa, unafanya kazi kwenye kampuni ya clearing and forwarding, wewe unafanya kampuni kama agent au unafanya kazi kama graphics. Sasa mimi nitakuwa deal collector, naleta deal mezani, wewe unaichangamkia, then tukideliver tunagawana commission. So that was my idea. Kwa hiyo tukakubaliana kukutana tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2018. Tulikutana Coco Beach kule. I mean nanili, wapi anaitwaje? South Beach, Kigamboni. South Beach tumekutana pale. Sasa wamefika bwana, hiyo naweza nikakumbuka Ilikuwa ni challenge ambayo ilinisumbua sana kwa muda mrefu. Wale majamaa wamefika kwanza, wanajua kampuni iko registered, alafu wanajua yani kuna vitu tayari nilisha initiate. Na picha actually za zamani sana, tumekaa tu kwenye vile vimakuti vile viuduara, tumekaa hapo sasa ndo naanza kuambia this is my idea. Alafu sasa hapo kama Yesu alivyokuwa anawabariki wale wanafunzi wake na kuambia utakuwa huyu, utakuwa huyu. Kwa sasa pale ndo nikawa nawaambia sasa, wewe utakuwa secretary wa kampuni, wewe utakuwa graphics designer na vingine, umeona? Kaka yangu huyu ndo alikuwa ni mkubwa kwa wote, alikuwa anaitwa Obi Frank, alini challenge sana. Akaniambia, Dogo, unazingua sana. Kwanza unatuita hapa, kampuni haijawa registered, vitu kama hivi vinahitajika memorandum. Yaani hapo ndo unasikia memorandum kwa mara ya kwanza. Memorandum. Kwanza umekuja umetuweka kwenye kikao. Kikao hakina hata minutes. Huna sehemu una rekodi. Huna. Alini challenge. Lakini baadaye akanitia moyo, bana, this is the idea, ni nzuri na nini. Sasa ukitaka tushirikiane, nenda kafanya registration, andaa memorandum, wote tuwepo na nini, vitu kama hivyo. Kaishia hapo. Kwa hiyo baada ya hapo kikao kilivyoisha, wa kuogelea tukaendelea kuogelea, lakini hapo, lakini the memory ni kwamba tumefanya launching na officially tumepiga picha pale, tumeprint t-shirts zina joglo joglo joglo.
Lakini tumefanya launching ya kampuni. Tumezindua kampuni yetu.
Kwa hiyo mimi nikiposti watu wanajua kabisa hii ni official launching. Kwa hata nilivyorudi, nakumbuka siku ya kwanza naingia darasani sasa tumeposti posti wale wazee, nafika darasani kwanza, hongera bwana mdogo, umejitahidi sana, umejitahidi sana.
Very, very smart.
Hapo mimi the only thing ambacho kimenibeba ni picha ya group ambayo ilikuwa ina t-shirt zimeandikwa Joglo, nikapost nikaandika pale, tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kufungua 1 2 3, tutakuwa tuna deal na 1 2 3, nimemaliza.
Kuzindua kampuni yetu. 2, 3, biashara imeisha. Asante sana Chimbo School of Thought. Huyu anaitwa Shadrack. Shadrack ni kijana mwenye umri mdogo, lakini pia tulikuwa naye kwenye utaifa. Nimemuuliza alianzaje na ilikuwa vipi, na ameniambia vizuri. Anatamani, alikuwa amesema anatamani kuona vijana wana mwanga na hakati tamaa. Kwa hiyo ndio akatuelezea historia ya jinsi alivyoanza, alivyoanguka, alivyosimama na hajakata tamaa. Mimi ni Harris Kapiga, tukutane kwenye chumba kingine cha pili kinaitwa Nywila. Anaitwa Shadrack Mollel. Alianza kampuni yake na kujitegemea ya kitofauti sana kama ambavyo tumekuwa tumesikia, lakini kinachomeni impress sana nifanye nipige naye story nikipiga umri wake. Na umri wa miaka 25, amezaliwa mwaka 1999, lakini kiukweli alikiwa na miaka 19 alianza kampuni yake na sasa hivi inafanya vizuri sana. Ameajiri watu wengine kama 18 hivi. Na guess what? Ofisi iko Kariakoo mzee. Kariakoo kulipa kodi kwenye ofisi shilingi ngapi?
Ni hela nyingi. Ni hela nyingi sana.
Kama
Hela nyingi actually. Kodi za Kariakoo unazijua lakini.
ndio nataka uniani basi niambie ina range hapa mpaka hapa
Actually sisi tuna floor nzima Kariakoo. Floor pale nina floor tawa Mwanza na Masasi, tulikuwa tumeanza na ofisi ya chini. Kodi ilikuwa ina range kati ya 500,000 kwenda 800,000.
kwenye ile ofisi ya chini.
Hiyo ilikuwa ni ka frame tu kadogo ambayo mpaka sasa hivi ipo actually.
Ka frame kadogo.
Alafu mwaka jana tumezindua, tumefanya launching ya ofisi mpya, ni floor nzima.
Floor nzima
Range ni kama 2 million to 3 million hivi.
kwa mwezi. Kwa hiyo mimi najua ni 3 million. Hii 3 million mara tunalipa kwa mwezi. Tunalipa kwa mwezi, tunalipa kwa mwaka.
Hela Kariakoo kodi ni mwaka mzima.
Mwaka mzima. Kwa hiyo kama milioni 3 ukipiga mara 12, nisaidieni jamani hesabu kwa sababu mnanitizama tu. 12 mara 3 inakuwa 6 3. Ukiongeza 0 0 0 0 huko unajua mwenyewe, mimi sielewi. Milioni ngapi hizo utaelewa mwenyewe. Natamani vijana wa Kitanzania wanatusikiliza. Kwanza umetusaidia. Ukiwa na umri mdogo unaweza kuanzisha jambo lako, lakini pia umeanza, ulikuwa na ujasiri mkubwa sana wa kuweza tu kuita watu, hujarejista kampuni, uka print t-shirt na wakatoa na jina. Huo ni ujasiri mkubwa sana. Nini wengine unafikiri kimekusaidia? Hizi ni password tuambie vijana, kama ziko 3 kama 4, kilichokufanya sasa uweze kutoka kwenye duka la miamala la mtaji wa milioni 2, milioni 600,000 tumelipa kodi, milioni zingine tupiga tukapigwa, halafu tukarudi tukafunga. Tukaenda shuleni tukafanya diploma mwaka wa kwanza, semester ya kwanza, hatujamaliza mwaka, ni semester moja tu
Sijamaliza mwaka. Mwezi wa pili niliacha shule 2019.
ukaacha shule. Kichwa kwa kimewaka moto.
Mambo yalikuwa mengi.
Mambo yalikuwa mengi.
Nanifurahisha sana mambo kwa mengi. Haya, tuambie nini siri ya kufika hapa?
Swala la kwanza huwa nawaambia, huwa nakutanaga na vijana wenzangu mara nyingi tunapiga story. Swala la kwanza ni kumtegemea Mungu. Hilo ni swala la kwanza kabisa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vyovyote vile, haitegemei wewe ni dini gani, ni dhehebu gani, lakini tu swala la kuamini kwamba Mungu yupo na ana uwezo wa kunisaidia kama nikifanya kwa usahihi na kwa uaminifu, basi atanisaidia. Hilo ni swala la kwanza.
Hiyo ni password ya kwanza, nywila hiyo.
Swala la pili ni uaminifu. Mimi kumbukumbu zangu nikiwa naielezea tu uaminifu, wakati sasa wale wazee wa darasani wanafahamu nafanya na nini, yani the only credit nilikuwa naichukua kutoka kwa wale wazee au walivyokuwa wananirecommend, au hata sasa hivi watu wanaonirecommend, fanya kazi na yule dogo mwaminifu sana, atakusaidia kufanya kazi yako kwa uharaka na vitu hivyo. Hizo ni comment ninazozisikia, direct comment. Kwa hiyo swala la kwanza ni uaminifu, kwa sababu kudeliver kazi kwa wakati, on time na quality ambayo umekubaliana na mteja ya.
Kudeliver kazi kwa wakati, mteja.
Lakini pia swala la tatu, sijui niliweke vipi hili. Swala la tatu ni kuwa na maarifa zaidi au kujifunza kutoka kwa watu wengine. Vijana wengi sisi tunajikuta tunajua kila kitu, wakati kuna wazee wa kina Harris Kapinga mmetutangulia tangu
Umeona, na tukiwaambia someni Biblia hamtaki.
hatutaki. Kwa hiyo kujifunza pia kila siku na kujifunza kwa watu wapya. Na mimi naamini kutafuta pia mtu anayekumenta au kukushauri pale ambapo umekwama. Yaani sio watu wote. Yeah. Unafikiri ni vitu vitatu tu vya msingi. Yeah. Lakini kikubwa zaidi tukiachana na kumtegemea Mungu au kumuomba Mungu, mimi naamini kilichonibeba mpaka sasa hivi ni uaminifu, kwa sababu I started from zero without loan.
Uaminifu.
From zero. Napata order, mteja anakuamini. Mimi nakumbuka kuna mteja wangu kwanza alilipa hela nyingi, sasa hiyo tayari ni joglo na haijawa hata registered. Anahitaji sijui nakumbuka nilikuwa ni kumtengenezea t-shirt nyingi sana. T-shirt kama 500. Ilikuwa ina thamani kama milioni 6 plus. Akanilipa milioni 5 pap. Akaniambia nenda kafanye. Hiyo milioni 5 nikatumia kununua t-shirt. Kumbuka hapo sina ofisi, nikaenda kwenye ofisi za watu nikafanya printing na kila kitu na nikadeliver. Kwa the profit, mtaji ushaanza kukua taratibu. Yeah, lakini kama vijana tunapaswa pia kujifunza saving. Ni expectation za watu wengi walionizunguka, hichi ambacho kina affect maybe kinaathiri watu wengi. Expectation kubwa sana za watu wengi walionizunguka, bana huyu alipaswa labda awe amejenga lijumba, awe ana gari wa milioni ngapi, kitu ambacho mimi so my priorities.
Kubwa, ana mgari wa milioni 300. Hauna.
Yeah. Kwa kama mtu unatamani kitu chako kikue, ni kufanya nafikiri swala ambalo sijalitaja, nidhamu. Nidhamu ya chochote, either ni nidhamu ya fedha, nidhamu ya kutunza uaminifu, kwa sababu kama baba hapa mimi nimekufahamu sio wiki ngapi zilizopita, kutunza ulichonifahamu nacho kinahitaji kina kazi kubwa sana. Kwa maana kuwa tajiri is not a big issue. Yaani unaweza ukaokota tu hela ukawa tajiri.
Ukawa tajiri au umecheza bahati nasibu ukawa tajiri.
Ukawa tajiri, lakini kutunza ile thamani ya kuwa tajiri milele kama wakina Dangote walivyo sasa hivi ni kazi kubwa ambayo, au kutunza reputation kama wanavyosema, kwa sababu reputation inaharibika ndani ya sekunde.
Huo utajiri. Sekunde tu
Sekunde tu kama umefanya jambo la ajabu limeshasambaa, wewe sio Harris tena, si ndio?
imeisha kabisa kabisa kabisa.
Mimi sio Shadrack tena. Kwa hiyo ni thamani kubwa sana. Kwa hiyo kuwa na nidhamu pia ya kila kazi ambazo tunazifanya, tusichukulie mazoea kazi ambazo tunazifanya, na kuwa na utayari wa kudevelop akili kila siku. Nakumbuka nilishakutana na bwana mmoja nikawa namueleza changamoto zangu. Nafikiri anaitwa Good Hope Heaven. Actually nimekutana naye mwaka jana tu. Wakati nina changamoto za management, akawa ananiambia wewe unajifunza kila siku kudevelop jambo jipya. Kwa kila siku mara nyingi huwa nakuwa naandika kwamba leo hata kama nime manage kazi, kitu gani kipya nimelearn. Hata kama tu ni kutoka kwa watu ninaowaongoza, nimejifunza kitu gani kipya ni kwenye masuala, either ni uongozi, either ni finance au ni nini, na vitu kama hivyo.
Kwa mtu yoyote, yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni hivyo vichache tu.
Una wewe ni kiongozi mwenye ambaye ulipata changamoto ya management, naomba uniambie umetatua vipi changamoto kwenye hiyo changamoto ya management.
Changamoto ya management. Kwanza swala ambalo liliwashtua watu wengi sana. Wakati tunaanza ofisi nikiwa na chumba kimoja, Nakumbuka hata wazazi wangu walikuwa wananilaumu, kwa nini umeajiri watu wengi hivi? Yaani hiyo hela unapata wapi ya kuwalipa? Hiyo mashine, hizo mashine ni chache, yaani hiyo income unaipata wapi? Umeona? Kwa nakumbuka nimeanza na watu wanne, mimi nikiwa mmoja wapo, yani wanne. The more we grow, mimi naongeza tu watu. Alafu baadaye tukapata ofisi nyingine the other side, zile ofisi za chini. Tukapata sijui mashine kubwa hizi za large format na nini, ikawa naongeza watu. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza watu mtaani ni kwamba huyu ana uwezo gani wa kumanage hawa watu na hawaonekani kama watu wamekuja wana enjoy.
Wako vizuri.
Yani inawezekana vipi? Kimsingi issue sio kuwezekana. Kimsingi ilikuwa ni kwamba watu wanafanya kazi kwa mazoea. Sasa unajua printers wa zamani, tukiachana na hawa kina Jamana na watu wengine, printers wa zamani walikuwa wanafanya printing kama mangi shop. Yaani si unajua ile kwamba kuna printer hapa, kuna printer hapa, au mteja atakuja ataprint ataondoka. Sasa ku upgrade kufanya kitu tofauti. Sasa huwezi kufanya mwenyewe, kuna management, kuna watu wa marketing labda, kuna graphics designers, kuna watu wa content create na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi tangu mwanzo tulianza namna hiyo. Na niseme tu zamani nilikuwa nasema kabla sijawa na hii knowledge, kwa sababu kila changamoto nilikuwa naivuka. Mimi nilikuwa naona kabisa Mungu ananisaidia sana, kwa sababu kimsingi nikijievaluate the way nilivyokuwa na manage 2021, this is the challenge. Wafanyakazi kimsingi waliondoka kabla ya mwezi wa 6. Sio kwamba maisha yalikuwa ni magumu, tulikuwa tunawalipa, lakini the way nilivyokuwa ninawajibu, nilifanya evaluation nikaona kabisa nilikuwa nakosea. The way pia nilivyokuwa na react wanavyohitaji au walivyokuwa wananihitaji na reaction zangu ziliwafanya baadhi ya watu wakaondoka.
Kakimbia.
Na kuna kipindi tukapita kwenye shida sana, hatuna fedha, lakini the way nilivyokuwa ninawaface na kuwaambia ilikuwa inaleta shida. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza, lakini baada ya hapo the more I grow nimefahamu haya yalikuwa ni makosa. Saizi ukiuliza watu waliopo they enjoy. Mimi naamini wana the good boss actually.
Kwa hiyo exactly what are you doing now?
Kufanya kwa maana
Kwenye kampuni ya kwetu umesema sasa.
ya sisi tunafanya actually it is general supply company. Lakini tumebase sana kwenye printing, branding. Tunaanzia from idea actually. Tunachakata idea ya mtu na idea ya kufungua kampuni na idea nini, then your idea tubadilishe jina kuwa logo, tutengeneze profiles. Sasa tunakuja kwenye designing hizo. Alafu kwenye branding sasa kuna uniforms branding, kuna office branding, kuna magari, car branding, promotional materials, zote tuna supply. Lakini pia kwa sababu pia story hatutakiwi kupiga nyingi sana. Mwaka juzi tulifanikiwa kuanzisha pia Joglo Studio ambayo sisi tunafanya coverage ya hizo harusi, corporate event.
Okay.
Actually nyingi tunapata ni corporate events.
Corporate event.
Corporate events, na Mungu ni mwaminifu, mwaka huu mwezi uliopita tumehost one of the biggest corporate event kutoka Ujerumani kuwepo Tanzania.
Wow.
Kwa hiyo that's Joglo Studios achievement, na ofisi ziko pale pale Kariakoo. Yeah, so pia tuna vifaa hivyo vingi sana vya studio, tuna cameras tofauti tofauti hizo, tuna drones, tuna 360 photo booth na nini ambavyo ni vyote viko na vyote vinafanya kazi.
Vyote vinafanya kazi.
Yeah.
Umri wako na majukumu yako uko katikati kabisa ya shughuli. Niambie swala la relationship, mapenzi, mke, mchumba, haijakuwa tatizo kwa sababu you're very very young, 25 na sasa hivi ndio wa moto, yani mwaka 25 mtu hapa anawaza dem tu. Unavukaje hilo?
Kuliweka wazi kwa sababu mimi napenda pia watu wajifunze. Kimsingi swala ambalo mimi ni workaholic na nina
Unafanya kazi sana kupitiliza.
kupitiliza. Kwa hiyo kwenye swala la mahusiano kidogo, kimsingi mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuoa mwaka huu nikiwa na miaka 25.
Okay.
Mimi nilikuwa nafuata ndoto ya baba. Baba ameoa akiwa na miaka 25. Kwa hiyo mimi na 25 saizi ana 50.
25. Okay.
Kwa hiyo mimi ndoto yangu ilikuwa ni mwaka huu kuoa. Lakini kimsingi imeshindikana kwa sababu ya mambo hayo. Mambo yamekuwa ni mengi. Sasa
Yaani kupata mtu wa sawa imekuwa issue.
changamoto ya mabinti wengi, labda niseme generally, mabinti wengi changamoto ni kimsingi kujua, mi nafikiri ni mtu kufahamu thamani ya kwangu binafsi.
Haifunguka hapo.
Achana na thamani ya kwangu nikiwa na wewe, hapana. Thamani ya majukumu ambayo ninayafanya na ukayabeba kwa uzito ule ambao mimi ninaona. Kwa kuna muda fulani mimi I'm very sure leo tukitoka hapa Ukanipigia simu saa 8 usiku ukaniambia, "Joglo, nina a very quick nina emergency moja nzito, naomba unisaidie kuprint moja mbili tatu, ninavihitaji saa 11, nina kikao." Mimi saa 8 natoka nyumbani naenda ofisini kukusaidia.
Imagine. Sasa kama ungekuwa na mama pale anakwambia, "Ah, subiri, umechoka, upumzike, kuna muda."
Sasa kwa mfano huo halisi, mimi mara nyingi natoka ofisini saa 8 usiku, saa 9 sometimes. Sio kwamba sitaki kuweka muda mwingine, hapana. Ninaamini huo muda utafika na tutaweka. Saa hizi tunafanya investment. Sasa kupatikana mtu anayekuelewa 100% fully kwamba bwana huyu, kuna muda wa mtu anaelewa, lakini tunajua dada zetu wanahitaji much attention, wanahitaji nini. Kwa hiyo hiyo nikasema sasa, hapa nilipofika, hebu ngoja niweke pending kidogo, nisubiri kwa sababu za mambo yamekuwa mengi.
Nisubiri kidogo. Na mimi kama baba nakusubiri na kuruhusu hapo, fanya kazi kwanza kidogo, alafu huko tukitembea mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Of course, yeah. Yeah, Mungu ni mwaminifu, mambo yatakaa vizuri. Yeah.
Asante sana. Hizi ni nywila umezipata kutoka kwa kijana mwenzako ambaye amefika na amefanikiwa sana, lakini vitu vya msingi amesema nywila ametupatia kubwa moja ni nidhamu, lakini nywila ya pili ambayo nataka uondoke nayo kubwa sana, usilale, usipeleke kichwa chako kwenye kitanda kama haujajifunza kitu kipya kwa siku.
Sure.
Na kitu chochote ambacho nakitamani kiweze kukufikia, aidha kama unataka habari za management, unataka habari za fedha, unataka habari za kiroho, bado unaweza ukajifunza kupitia simu yako ya mkononi na vitabu vingine na watu ambao wamekuzidi, na ukafanikiwa sana sana sana.
Of course, yeah.
Hawa ni vijana. Ungepata dakika moja ya kuambia vitu viwili ambavyo unatamani uone kila kijana hakati tamaa, amesimama kwa umri mdogo akakimbia mbele, ungemwambia nini?
Swala la kwanza ukiwa na swala la kwanza ambalo linasumbua watu wengi general, swala la kwanza ambalo naweza nikamshauri mtu yeyote, si tu kijana, nilishai kuambia avoid kusema nitafanya kesho,
Kuahirisha mambo.
kuahirisha mambo, lakini jifunze. Kuna kitabu kinaitwa Know How to Complete Your Task. Kuna mtu yani yupo kama unga wa ngano, yani hajamaliza kupika maandazi anakimbia kukanda unga wa chapati. Unaelewa, hiyo ni changamoto ya sisi wengi. Kwa hiyo jifunze kufanya jambo moja. Mfano, unajua ukishafika kwenye position fulani, Baba Harris hapa, washauri ni wengi sana.
Sana.
Mimi sasa hivi naletewa deals nyingi sana mezani, nyingi sana, nenda kalime, sijui tukiinvest kwenye car wash, tukifanya hivi, kwa sababu wanajua I have and I can provide. Sasa kupunguza pia tamaa na kuamini kwamba hakuna ambacho mtu atajaribu kukifanya changamoto zikakosekana. Mimi kwa level hii niliyofika, kuna siku yani, achana na investment, kuna siku mimi nakosa hela mfukoni ya kula,
Nakuelewa sana.
unaelewa? Lakini kwa sasa, lakini pia watu wanatofautisha, mimi ni Shadrack na Joglo ni Joglo, japo watu wote wananiita Joglo.
Nakuelewa vizuri mno. Unaweza ukakosa hata buku.
Kwa hiyo Joglo inaweza ikawa ni tajiri na ina hela, lakini personally I don't have money, unaelewa?
Understand.
Kwa hiyo mtu kuwa na discipline ya kutokuchanganya vitu viwili, kazi na matumizi yako binafsi, na familia na kazi ni vitu viwili viwili tofauti.
Kazi na matumizi yako binafsi.
Kwa hiyo kuna watu wakianzisha mangi shop kidogo inakufa mapema kwa sababu wanatoa sukari bure na michele, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanashangaa kumbe ile sukari na mchele ilikuwa faida na ndo wameipeleka kama nanili.
Imekwisha.
Yes. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo kijana akivifanyia kazi basi anaweza akawa na mwenendo mzuri. Yeah.
Tumezunguka kwenye chumba cha nywila na tumemaliza hapo, tunatoka, lakini najua utakuwa umepata vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikakusaidia sana. Kuna nywila zingine amezitoa za haraka haraka, kuna wale watu ambao ninaahirishaga, nitafanya kesho, nitafanya. Yaani ukiwa una tabia nitafanya kesho, ina maana huwezi kutoka.
Huwezi kutoka.
Jifunze leo jambo lako, limalize leo, la kesho lifanye liwe jingine, hata kwa gharama yoyote limalize.
Sure.
Lakini pia amesema nywila nyingine, kama unafanya biashara tenganisha Harris na MC,
Tofauti.
Joglo na Shadrack, watu wawili tofauti.
Tofauti.
Joglo hana matumizi, Shadrack ana matumizi.
Yeah.
Kwa hiyo hela unayopata hakikisha Joglo anapata kwake kidogo, lakini I mean Joglo anaweka, alafu na kwako unaweka ili uweze kuendelea mbele zaidi.
Yeah.
Tunaingia kwenye Double M. Asante sana. Huyu ni Shadrack, kijana aliyeajiri watu, ana ofisi yake Kariakoo. Mimi namfurahia sana kwa sababu ya umri wake na vitu vikubwa ameshavifanya kwa miaka 25. Swali mwenzangu unanisikiliza, una umri gani? Umefanya nini? Wa miaka 25 bado nagombea mandazi nyumbani? Mimi ni Harris, asante.
Chimbo School of Thought, asante. Tuko kwenye chumba cha MM. Leo tunapiga story na Shadrack. Shadrack nilikutana naye, nilikwenda Dodoma kwenye Kilimo Roundtable na kitu ambacho kiliniimpress. Niliona umri wake na akaja kanisalimia, of course alinipa kadi. Ile kadi nilivyoiona, niliona kadi moja hivi, yani sijawahi kuona business card namna hii, kwamba nzito nene kama ina layers 4 sijui 3. Ndio kusema huyu jamaa lazima nimuulize inakuwaje. Lakini nashukuru leo tunapiga naye story hapa. Shadrack, umefanikiwa, umepita kwenye mitihani mingi na Mungu amekujalia, umri wako bado mdogo mzuri, you can go very far. Nani aliweza kugusa maisha yako na ukawa hivi ulivyo? Umtaje kwa jina, tumpe maua yake, tumalize.
Kwanza watu wako wengi, lakini kwa haraka haraka watu wako wengi. Swala la kwanza, nina wazazi wanaoniombea sana.
Amen to that.
Wazazi wote wanne. I mean, mi nina wazazi, ninasema wanne kwa sababu na wazazi wawili, wazazi wa kunizaa na wawili ambao wamenilea.
Na walezi.
Wote wananiombea na kuniuliza kila siku progress na changamoto yote nikikwama, they are ready to solve. Sawa? Sasa hiyo ni kwa upande wa malezi. Kwa upande wa biashara, mwaka 2019 nilikutana na baba mmoja, mkurugenzi wa Maendeleo Benki. Umeona kwenye page.
Nimeona kwenye peji yako
Mwangalaba.
Mwangalaba.
Huyo ni mtu wa kwanza ambaye kimsingi hafanyi biashara kama ya kwangu, lakini ameniimpress na kunifundisha uongozi. Na amestaafu actually. Kwa hiyo mimi nimekutana naye, amenisupport pia connection ya watu wengi sana. Kuna watu wengine waliokuwa wananiona niko naye karibu, walihisi kwamba labda alishawahi kunipa hela. Yaani iko very transparent. Yule mzee hajawahi kunipa hata shilingi 5,000.
Ushauri ndio umekuwa hela.
Hata shilingi 5,000. Lakini mimi nakumbuka tukiachana sasa na wazazi, mtu ambaye si mzazi wako, hakujui. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 7 alinitumia message. Elfu mbili na ngapi hiyo?
Na 23.
23. Alinitumia message tarehe 15 mwezi wa 7. Ilikuwa Jumapili, sijui ilikuwa lini. Akanitumia message akaniambia, Shadrack, unaendeleaje? Hujambo? Ninaomba wiki ijayo niambie lini tunaweza kuonana, uniambie mipango yako ya mwaka 2024. Ni mwezi wa 7.
Tu.
Kwa hiyo nikakutana naye Jumatano moja, nikaenda nikazungumza naye. Kimsingi kwanza ile message nikaijibu Jumatatu. Hapo nimeijibu natetemeka kwanza, so nimechelewa, nilikuwa nimekosa cha kujibu baada ya kuiona message.
Umechelewa? Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kati ya watu ambao nina
Tuwape maua yao.
kabisa.
Mwangalaba, asante sana mzee.
Yeah, baada ya hapo kwenye biashara sasa Kariakoo. How to grow every day. Kuna bwana mmoja anaitwa Frank Chaula. Tunazungumza kwenye biashara sasa. Kimsingi yeye amenifundisha, lakini pia yeye yule brother ana declare nimemfundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tunafundishana.
Mmefundishana.
Lakini yeye wakati 2020 nimegenerate, 2020 nilipata tenders nyingi nyingi sana. Kwa hiyo 2020 niligenerate mtaji mkubwa zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo nilikuwa na hela mfukoni, lakini sijui naanzia wapi. Nikatafuta ofisi Kariakoo ndo tukapata ile single chumba. Kuna umoja nilipita Jangwani, huyo Frank Chaula naye ni mkurugenzi wa The Duke Media, naye ana kampuni ya printing. Kwa hiyo nakumbuka nilipita ofisini kwake, nikapenda ile structure ya ofisi yake, nikamsalimia, bro, shikamoo, unaendeleaje bwana? Samahani, samahani kaka, mimi mwenyewe naanzisha printing. Yaani ujue watu walikuwa wachache. Naanzisha printing. Sasa bro, nimependa sana setup ya ofisi yako. Naomba kama hutojali uanze kunisaidia, labda napata wapi furnitures, fundi na nini na nini na nini na nini.
Kunisaidia.
Kati ya watu ambao nilikuwa na admire wana roho nzuri. Yaani wamefunguka namna hii kwa sababu tunafanya the same business.
Frank Chaula. Frank Chaula. Ilikuwa rahisi kukubania tu.
Hakuwahi kunikunjia popote. Kwa hiyo setup ya mwanzo kimsingi mimi logo yangu unaona ina rangi ya nyekundu and blue. Ni hii ni kwa sababu iko kwenye, lakini ni nyekundu and blue. Lakini just because nilikuwa impressed na ofisi yake, ofisi yangu ya kwanza ilikuwa ya njano bila kujali logo yangu. Kwa hiyo ilikuwa ina logo yangu, lakini niliweka rangi ambayo niliiona ofisini kwake na the arrangement. Na jamaa mpaka sasa hivi tunaheshimiana. Actually tumekuwa na trip nyingi pamoja, tumeenda Nairobi pamoja, China pamoja na vitu vingi ambavyo tunashirikiana business. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameniimpress kwenye you can grow. Yani unaweza ukakua kitofauti na watu wengine kabisa.
Unaweza ukakua.
Kwa sababu yule jamaa pia ukiangalia anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo na mimi alinifundisha. Lakini pia Tukiachana na huyo sasa, kuna watu wengi sana. Kuna mimi ni kiongozi kanisani,
Kanisa gani hilo?
mimi nasali Lutheran.
Okay.
Nimekuwa kiongozi tangu 2016 nilipofika tu Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti mmoja wa vijana mtaa ninaosali, alafu baadaye sasa hivi ni mwenyekiti wa idara ya mipango na maendeleo jimbo la Kati. Jimbo la Kati lina makanisa au linasimamia vijana wa makanisa 42, 43.
Okay.
Kwa hiyo kuna mwenyekiti wa vijana kitaifa, anaitwa Anania Ndondole. Yule jamaa alinikubali tangu mimi naanza uongozi. Kwa hiyo hata mawazo ya kuanzisha kampuni nilimshirikisha, akanibariki sana. Amekuwa ni among wale watu wa mwanzo kabisa, wamenipa connection kubwa sasa hivi nyingi sana. Kwa hiyo yule jamaa pia ni actually amesomea sheria, anafanya kazi nyingi sana. Na mpaka leo yani yuko tayari ananipigia usiku wa manane, ananishauri vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Mambo yanaenda. Kwa hiyo katika hao watu wachache nafikiri hao ndio key ambao wameni support.
Asante sana, maua yako Mwangalaba, maua yako Frank Chaula, ndio nimekukumbuka, mwenyekiti wa vijana Anania Ndongo, nani?
Anania Ndondole. Anania Ndondole.
Ndondole. Haya yote mpokee maua yenu na asante sana. Tunaingia kwenye chimbo wrap up na Jordan Senye ili tuweze kumaliza vizuri. Asante sana. Chimbo School of Thought, siku zote huwa tunachimba madini, tumetembea kwenye vyumba vizuri, na leo tulikuwa tunapiga story na Shadrack Mollel. Kinachoni impress mimi sana kwa Shadrack, umri wa kwake na mambo anayofanya, lakini pia tumepata nywela nyingi sana ambazo amekuwa amezisema. Kuwa na nidhamu, kuto kununua mavitu tu ili watu waweze kukuona na kujionyesha, kuwa focused, kumcha Mungu, kwenda kanisani. Man, there is a lot. Kwa hiyo kama umekosa chimbo hii na hujasikia, basi chimbo hii utaenda kuipata kwenye Spring Play. Spring Play utaenda kupata, utaipata kwa fedha kule, wala sio unaipata bure zaidi. Niambie tunamalizaje?
Yes. Hii ni Chimbo Wrap Up na mimi ni Jordan Senye. Leo Jumamosi nzuri sana tumepata madini kutoka Chimbo, tumechimbua. Umesikia bwana Shadrack amekupa nywila na vitu vingine. Lakini mimi nakuambia kitu kimoja.
Sawa.
Usitafute pesa na akili ya shule, utapata depression. Mtaa upo na tactics zake.
Kwa nataka kutuambia nini? Tuache shule?
Hapana.
Kwa sababu Shadrack aliacha shule.
Sikwambii uache shule wala sikushawishi ya akili ya shule.
Kwa hiyo usitafute fedha kwa akili ya shule. Kwa maana hiyo za akili za utapata depression kwa sababu
Utapata depression, yani utapata unyong'ovu. Kiswahili sahihi wanasema unyong'ovu, utanyeng'enya.
unyongofu ulivyovikuta darasani mtaani haviko.
Maana shuleni tunaambiwa kwamba wewe umemaliza certificate ya marketing, mshahara wako usipungue 800,000 milioni, lakini ukaja mjini huku kazi hakuna. Sasa ukasema hii nini tena, mbona kama nimevishwa vitu ambavyo, lakini kumbe kuna vitu vingi vya kufanya, kwamba ajira zinaweza zisiwepo lakini kazi zipo.
Sio. Sawa. Kazi zipo.
Umeona bwana Shadrack yeye aliona sasa mimi certificate nimesoma, afu takiwa niende diploma, lakini kuna fursa ilitokea pale akapita nayo. Lakini mbele iliendelea akapiga diploma miezi yake kadhaa, akaona hapana, sio kweli, kumbe huku mtaani kuna tactics nyingi ambazo zinaweza kusababisha ukapata pesa nyingi.
Endeleeni na diploma zenu.
Kwa hiyo usikae tu na mavyeti ukasubiria ajira, changamkia fursa.
Kinachoniumiza sana, Shadrack kaja kwa mara ya kwanza kati mtoto da. Karudi da kamaliza form 4. Ofisi anayo Kariakoo. Tumezaliwa Ocean Road, tumezaliwa Aga Khan, tumezaliwa Mwananyamala, tumezaliwa leo.
Kama mi boni yeye.
Mi bonia ya. Bonia ya unafanya nini? Boni there there. Wana kampuni. Na kampuni yenyewe ofisi sio mapinga.
Kampuni ni kubwa lakini zipo town center.
Na mambo yanafanyika vizuri.
Kwa hiyo usiangalie tu kwamba upo mjini kwa muda gani, lakini angalia umefanya nini.
Jamani, kuna elimu ya mtaani ametuambia Jordan Senye, tusiichukulie poa, pia tuweze kujifunza.
Yeah.
Mimi sina la ziada leo, tunamaliza chimbo hivi. Asante sana Shadrack.
Asante sana.
Kuna vijana wengi ambao unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Unanipata kwa jina la Joglo Prince.
Joglo.
Joglo Prince
Joglo ina maana JOGLO.
LO. Joglo Prince, ukienda pale ni akaunti ya biashara. Mimi binafsi ni Shadrack underscore Joglo. Ya, unanipata. Huyu nimesikiliza ametoa inaitwaje?
Hii ni wrap up, chimbo wrap up.
Inaitwa wrap up.
Yeah, tunafunga yani cha kifungio cha kwikwi. Umefunga.
Kifungio. Lakini kitu cha muhimu pia cha kuwakumbusha vijana wenzangu ni kwamba kila kitu kinawezekana, si ndio? Kila kitu kinawezekana kama ukiamua.
Inawezekana.
Kwa hiyo tuachane na zile thoughts za kwamba wewe huwezi, wewe unaweza. Kwa hiyo tukiachana na vitu vyote, mimi nilikuwa nataka tu kusema Katika mtu ambaye amewahi kuteseka kuwin masoko, hasa makampuni makubwa unayoona kwenye company profile, ni umri wangu.
Ni profile.
Mara ya mwisho nakumbuka niliingia kwenye kikao, ni kampuni moja ya kijeshi, niliwekwa katikati hapo, nilikuwa mdogo, afu wazee wamevaa macombat, tuna discuss deal ya hela ndefu sana. Alafu mmoja akasema huyu sio mkurugenzi wa kampuni, katuletee mkurugenzi.
Katuletee bosi wako hapa.
Unakumbuka mimi nikuuliza kama hivi, wewe ndio mwenye kampuni au kampuni ya wazee au merithi?
Mimi na mimi kwenye kikao nikamwambia mimi ndo muhusika.
Kwani ilianzia tena kwangu?
Afu yule jamaa akawa kama ananijaribu akasema tukikupa t-shirt 1000 utadeliver ndani ya siku ngapi? Nikamwambia ndani ya siku 3. Kwa hiyo alitegemea nitaomba advance. Nikamwambia hamna shida, mimi naleta mzigo mtanilipa.
Nilipa.
Na nikadeliver within one day.
Chota 3 day.
So 3 days, one day. Yule jamaa sasa mpaka sasa hivi ni mshikaji vibaya mno na tunafanya naye kazi nyingi sana. Kwa kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Tuseme wote 1 2 3, kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
Asante sana Chimbo School of Thoughts, wakati mwingine tunakushukuru sana.